Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Habari yako?
Salama kabisa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Tunashukuru kwa pamoja kama wana Simba.
Simba mmekuwa mkiwaonea sana Simba kweli Yanga Queens. Unadhani kitu gani ambacho kimefanya Yanga wawe wateja kwenu?
Kubwa ni ufundi na wachezaji waliokuwepo. Siamini kwamba wamekuwa ni wateja, hapana, lakini nafikiri ni inakwenda kiufundi zaidi, kwa maana mwalimu anafundisha nini na walimu wa Simba anafundisha nini, lakini mwisho wa siku performance za wachezaji wamechukua vipi ya walimu na kile ambacho anakihitaji wanakifanya vipi. Kwa kwangu mimi nafarijika kuona kwamba timu inaendelea kufanya vizuri, mimi sipo, lakini ipo mwalimu mwingine anafanya kile kitu ambacho kinahitajika na wana Simba.
Simba imekuwa ikiuza wachezaji. Tumeona Mwanamisi ameondoka, lakini bado Simba ina deserve kila siku napata ushindi. Unadhani scout wa usajili wa Simba au Simba kiujumla ni kitu gani huwa mnakifanya mpaka Simba inakuwa bora vile vile?
Simba tayari imewekeza. Ukiangalia kwa haraka, maana Yanga wamekuja sasa hivi ni msimu wa pili au msimu wa tatu kwa katika ligi. Lakini Simba imeanza kwa ligi muda mrefu, kwa maana sa utulivu na mipango au mapangilio katika Simba tayari imeshakaa. Ni jinsi gani ambayo inatumika mipangilio. Kwa maana kwa Simba kuwa bora kutoa na kukaribisha watu wengine, kwa maana scout yake pia ni nzuri, lakini pia type ya wachezaji au kuendeleza falsafa ya Simba inahitaji nini ndio kitu bora ambacho Simba anasimamia. Ukiangalia kwa timu kubwa, ukiangalia sasa hivi kwa under 20, under 17, inaangalia mchezaji ambaye ana falsafa ya kuchezea Simba, ndio kitu ambacho kimaintain kwa Simba, kwa maana kinakuwa akiterereki, kwa maana anatafuta wachezaji, ameonekana, anaachiwa, anakwenda, anatafuta mwingine, anakuja, anafanya kazi. Kwa hiyo staili kubwa ni kuangalia falsafa ya timu ni kitu gani, na wanatekeleza viongozi na walimu wanafanya kazi hiyo, na wachezaji wanatambua wako katika timu wanatakiwa wafanye nini katika timu hii ya Simba.
Tukitoka katika dabi ya hii ya leo Zanzibar, Mapinduzi Cup, Simba nusu finali. Unadhani msimu huu Simba wanaweza karudi na taji?
Mimi naamini kwa sababu mashindano yale mwalimu ni mpya, wachezaji ni wapya, lakini wengine wa zamani. Mimi naamini kila mashindano ambayo ucheza, kwa sababu ya nyuma ilikuwa ni tofauti kidogo ambayo Simba amekosa, uliona kama kikosi kilikuweje, wengine wamebaki da, wengine wamefanya. Lakini naamini kabisa kwa upande sasa hivi Simba inatengeneza timu, kwa wachezaji wengine pia wanawaangalia kwa ajili ya kuingia katika timu, lakini lengo la mazumuni wa washabiki wa Simba na mwalimu na malengo ya uongozi ni kuona kwamba Simba inachukua Mapinduzi Cup, kwa sababu vile vile inapokuwepo kama mwaka jana Yanga amechukua, kwa mwaka huu tena Yanga akichukua kunakuwa kuna utofauti kidogo, lakini naamini kabisa uhitaji wa kombe la Mapinduzi kwa upande wa Simba ni mkubwa sana katika msimu huu, na sio kombe la Mapinduzi tu, kombe lolote likitokea kwa upande wa Simba ni muhimu sana kwa wakati huu.
Ukimzungumzia kocha samani, ukimzungumzia kocha Musa Mgosi sasa hivi ni kocha ambaye unaenda kuwa mkubwa sasa. Wachezaji ambao wapo kimajaribio kule Zanzibar, wewe binafsi jicho lako limemuona nani?
Hiyo nitakuwa naingilia kazi za watu, lakini mimi naangalia, naona kwamba kuna, kama nilivyozungumza mara ya kwanza, Simba ina type ya wachezaji ambao inahitaji kuendeleza falsafa ya Simba, na walokuwepo wamechukuliwa, lakini wana falsafa ile ya Simba. Kwa hiyo kinachobakia sasa ni mwalimu kuangalia alikuwepo, kwa maana huyu anifaa kutokana na position fulani, huyu anifaa kutokana na mechi fulani, huyu anifaa kutokana na type yangu mimi ya uchezaji. Kwa hiyo kazi ya kusema ni nani ni nani, nafikiri mwalimu ambaye yuko kule au jopo la walimu ambao lipo kule litatoa mustakabali kamili nani anafaa kuwepo. Na kwa upande mimi wote waliokuwepo wanaonesha na wanaendelea kuonesha kutaka kubaki Simba, wanaendelea kuonesha kama wanahitaji kufanya kazi na Simba.
Na ligi bado inaendelea, na tukiangalia katika kikosi cha Queen Simba Queens, je, toka huo kutokuwa na uwepo wako kuondoka kwako, unahisi labda kuna pengo lolote linalojitokeza ambalo linaweza kuleta madhara katika kikosi cha Simba hapo siku za usoni?
Hapana, sioni tu kikubwa. Nafikiri mengine inabidi ni kuongea na mwalimu, kwa sababu huwezi kuzungumza kwenye hali kama hivi, lakini kikubwa kuna tofauti kidogo. Hali ya ushindi inaendelea, lakini kuna kitu ambacho pia nakitamani kiwepo katika Simba Queens ambacho pia nitakala mwalimu ili tuweze kuendeleza kile ambacho kinafanyika na Simba ya wanaume wakubwa kinafanyika, kile ambacho kinatakiwa kufanyika na under 20 kinafanyika, na 17 kinafanyika, na Simba Queens kinafanyika. Yaani mwana mtumizi wa Simba akija kuangalia Simba anaangalia taswira ya Simba na uhalisia wa Simba kuweza kufanya yale matokeo, lakini pia burudani inapatikana. Kwa mengineo ni kiufundi, tutakaa na mwalimu tutazungumza, lakini mwisho wa siku mwalimu ana falsafa yake na ana mafundisho yake na ana uhitaji wake kile kuhitaji, kwamba tunapeleka mawazo, anafanya kazi, sio kufanya kazi ni, lakini kwa kuanzia hapo, kwa sababu ni mechi ya kwanza leo Simba na Yanga, kapata matokeo ya 4-0, tunamshukuru na tunampongeza, aendelee kuachieve hivyo hivyo katika matokeo ya timu nyingine ambazo zinakuja, sababu ligi ya wanawake sasa hivi imekuwa ni ngumu na bado iko 50-50. Mara umeona Fountain Gate amekaa juu jana, leo Simba akaa juu tena, lakini Yanga anakuja, JKT anakuja, kwa bado kuna ushindani. Kwa tunatarajia kuona Simba ambayo inafanya vizuri kisha anachukua ubingwa katika msimu huu.
Asante sana. Habari yako?
Salama kabisa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Tunashukuru kwa pamoja kama wana Simba.
Simba mmekuwa mkiwaonea sana Simba kweli Yanga Queens. Unadhani kitu gani ambacho kimefanya Yanga wawe wateja kwenu?
Kubwa ni ufundi na wachezaji waliokuwepo. Siamini kwamba wamekuwa ni wateja, hapana, lakini nafikiri ni inakwenda kiufundi zaidi, kwa maana mwalimu anafundisha nini na walimu wa Simba anafundisha nini, lakini mwisho wa siku performance za wachezaji wamechukua vipi ya walimu na kile ambacho anakihitaji wanakifanya vipi. Kwa kwangu mimi nafarijika kuona kwamba timu inaendelea kufanya vizuri, mimi sipo, lakini yupo mwalimu mwingine anafanya kile kitu ambacho kinahitajika na wana Simba.
Simba imekuwa ikiuza wachezaji. Tumeona Mwanamisi ameondoka, lakini bado Simba ina deserve kila siku napata ushindi. Unadhani scout wa usajili wa Simba au Simba kiujumla ni kitu gani huwa mnakifanya mpaka Simba inakuwa bora vile vile?
Simba tayari imewekeza, ukiangalia kwa haraka, maana Yanga wamekuja sasa hivi ni msimu wa pili au msimu wa tatu kwa katika ligi, lakini Simba imeanza kwa ligi muda mrefu, kwa maana sa utulivu na mipango au mapangilio katika Simba tayari imeshakaa, ni jinsi gani ambayo inatumika mipangilio, kwa maana kwa Simba kuwa bora kutoa na kukaribisha watu wengine, kwa maana scout yake pia ni nzuri, lakini pia type ya wachezaji au kuendeleza falsafa ya Simba inahitaji nini, ndio kitu bora ambacho Simba anasimamia. Ukiangalia kwa timu kubwa, ukiangalia sasa hivi kwa under 20, under 17, inaangalia mchezaji ambaye ana falsafa ya kuchezea Simba, ndio kitu ambacho kimaintain kwa Simba, kwa maana kinakuwa akiterereki, kwa maana anatafuta wachezaji, ameonekana, anaachiwa, anakwenda, anatafuta mwingine, anakuja, anafanya kazi. Kwa hiyo staili kubwa ni kuangalia falsafa ya timu ni kitu gani, na wanatekeleza viongozi na walimu wanafanya kazi hiyo, na wachezaji wanatambua wako katika timu, wanatakiwa wafanye nini katika timu hii ya Simba.
Tukitoka katika dabi ya hii ya leo Zanzibar, Mapinduzi Cup, Simba nusu finali. Unadhani msimu huu Simba wanaweza karudi na taji?
Mimi naamini kwa sababu mashindano yale mwalimu ni mpya, wachezaji ni wapya, lakini wengine wa zamani. Mimi naamini kila mashindano ambayo ucheza, kwa sababu ya nyuma ilikuwa ni tofauti kidogo ambayo Simba amekosa, uliona kama kikosi kilikuweje, wengine wamebaki da, wengine wamefanya. Lakini naamini kabisa kwa upande sasa hivi Simba inatengeneza timu kwa wachezaji wengine pia wanawaangalia kwa ajili ya kuingia katika timu, lakini lengo la mazumuni wa washabiki wa Simba na mwalimu na malengo ya uongozi ni kuona kwamba Simba inachukua Mapinduzi Cup, kwa sababu vile vile inavyokuwepo kama mwaka jana Yanga amechukua, kwa mwaka huu tena Yanga akichukua kunakuwa kuna utofauti kidogo, lakini naamini kabisa uhitaji wa kombe la Mapinduzi kwa upande wa Simba ni mkubwa sana katika msimu huu, na sio kombe la Mapinduzi tu, kombe lolote likitokea kwa upande wa Simba ni muhimu sana kwa wakati huu.
Ukimzungumzia kocha samani, ukimzungumzia kocha Musa Mgosi sasa hivi ni kocha ambaye unaenda kuwa mkubwa sasa. Wachezaji ambao wapo kimajaribio kule Zanzibar, wewe binafsi jicho lako limemuona nani?
Hiyo nitakuwa naingilia kazi za watu, lakini mimi naangalia, naona kwamba kuna, kama nilivyozungumza mara ya kwanza, Simba ina type ya wachezaji ambao inahitaji kuendeleza falsafa ya Simba, na walokuwepo wamechukuliwa, lakini wana falsafa ile ya Simba. Kwa hiyo kinachobakia sasa ni mwalimu kuangalia alikuwepo, kwa maana huyu anifaa kutokana na position fulani, huyu anifaa kutokana na mechi fulani, huyu anifaa kutokana na type yangu mimi ya uchezaji. Kwa hiyo kazi ya kusema ni nani ni nani, nafikiri mwalimu ambaye yuko kule au jopo la walimu ambao lipo kule litatoa mustakabali kamili nani anafaa kuwepo. Na kwa upande mimi wote waliokuwepo wanaonesha na wanaendelea kuonesha kutaka kubaki Simba, wanaendelea kuonesha kama wanahitaji kufanya kazi na Simba.
Na ligi bado inaendelea, na tukiangalia katika kikosi cha kwenu Queens, Simba Queens, je, toka huo kutokuwa na uwepo wako kuondoka kwako, unahisi labda kuna pengo lolote linalojitokeza ambalo linaweza kuleta madhara katika kikosi cha Simba hapo siku za usoni?
Hapana, sioni.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.